Mi kwangu bwana Jonathan Sowah kwangu ndo mchezaji wangu bora katika ligi ya msimu ulioisha. Yaani sisemei ndo MVP kwa sababu kaingia dirisha dogo, yani nasemea uwezo. Hakuna mchezaji mwenye uwezo zaidi yake. Kwangu mimi, kwa maoni yangu, kwa kile tu kipindi kifupi ambacho amecheza. Watu wanaweza akasema sijui kuna kina Pacome, sijui hujawaona kina Max. No, mimi kwa sababu unafahamu dunia sasa hivi ilivyokuwa ina uhaba wa washambuliaji, na kupata mshambuliaji kama Jonathan Sowah ni ngumu kumpata mchezaji ambaye ana kila kitu kakamilika, namna na spidi, anapiga kushoto na kulia, anaweza kuchezea mpira, anaweza kufunga target anazo. Mimi viungo washambuliaji najua wapo wengi. Nakumbuka hata Yanga katoka Faisal akaja Aziz Ki, sasa hivi katoka Azizi yupo huyo Pacome, akitoka Pacome bado kina Dumbi yao wamekuja, kina Kouma wamekuja. Kwa hiyo mimi kwangu nafasi hizo naona, ila mshambuliaji ni ngumu, na ndio maana kwenye ligi yetu tangu aondoke Fiston Mayele hajawahi kupatikana mshambuliaji kama yeye. Ndo mwaka jana na msimu ulioisha ndo tumempata Jonathan Sowah. Kwa hiyo muone hapa sio tu kwa Yanga, yani hata kwa Simba hajapatikana mshambuliaji mwenye kaliba, lakini viungo washambuliaji wengi akina Chama ametoka, umeona amekuja. Kwa hiyo mimi najua jinsi gani ilivyokuwa ngumu kumpata mshambuliaji wakati mwenye kiwango kama kile cha Jonathan Sowah. Kwa hiyo mimi kwangu huyu ni mchezaji bora kabisa kwenye ligi ya iliyoisha, na Simba wamepata bonge moja la mchezaji na atawasaidia sana kwenye msimu ujao. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu mimi. Kwangu mimi Jonathan Sowah ni mchezaji bora wa msimu ulioisha.
Tumalizie ishu ya Israel Mwenda, taarifa gani ambazo uko nazo kwa sasa?
Ishu bwana ya Israeli ndugu yangu, baada ya ile mushkeli hapa na pale na nini, mchezaji mwenyewe kukanusha kwenye posti ile, watu wengi wakazungumzwa mengi, ila mimi nilizungumza tu kwa ajili ya ninachokijua kinachoendelea na mimi ninafahamu, na mwisho wa siku habari zilizonifikia bwana kijana wamemalizana na Young Africa. Muda wote wanaweza Young Africa wakamtambulisha na wamempa mkataba wa miaka 3. Kijana alichokuwa na kihitaji wamempatia, akachukua kibunda chake na mahitaji yake, wamemalizana vizuri tu, na msimu ujao tutamuona Israel Mwenda anachukua ubavu wake wa kulia, mambo safi wameyaweka sawa. Sasa inawezekana kwamba wamefanya hivyo kwa mahitaji yao mwalimu, sija kwa sababu bwana, kwa sababu kuna tetesi no, ila nachojua mimi Yanga ameshamalizana naye kijana, amemuita, amekaa mezani, wameamaliza miaka 3 kachukua.